Okay, sasa hivi bwana, vitu vinaendelea kuwa vingi sana katika mji wetu huu wa Bongo, Dar es Salaam, na kupitia mahojiano ya moja kati ya television mjini hapa, mama yake mzazi na marehemu Kanumba, tunafahamu huyu alikuwa ni moja kati ya waigizaji maarufu zaidi kuwahi kutokea katika tasnia ya Bongo Movie nchini Tanzania. Rest in peace by the way Kanumba. Tutaendelea kukukumbuka kwa yote ambayo ulikuwa umeyafanya, lakini pia vitu ambavyo umetuachia kwenye tasnia ya Bongo Movie na heshima kubwa ambayo umeiweka. Sasa kupitia mahojiano ya mama yake mzazi na mama Kanumba, yeye aliweza kufunguka bwana kusema kwamba Kanumba, I mean baba yake Kanumba alikuwa ni mchepuko wake. Yani alikuwa ni mtu ambaye alikuwa yupo naye kwenye mahusiano, ingalia kuwa alikuwa anafahamu kabisa babake na Kanumba alikuwa yupo na mwanamke na alikuwa na familia yake pia. So yeye alifanya hivyo kwa ajili ya kujituliza, kwa sababu alikuwa hataki tena kuingia katika mambo ya ndoa. So alikuwa anataka apate mtoto wake atulie. Na haya ndiyo alikuwa anaeleza kupitia mahojiano haya hapa. Huyo hapa mamake Kanumba aliyefafanua vizuri.
Baada ya kutoka kwenye ndoa na mastresi na nini, ndio nikakumbana na mchepuko Baba Kanumba. Baba Kanumba naye kumbe naye alikuwa na familia yake.
Akukwambia?
Nilijua. Lakini
Ulijua baada ya kupata mtoto?
Wakati anaambia anakupenda nini, nilijua mke wake, na mke wake nilikuwa namuona.
Na kwa nini na wewe ukawa na mahusiano na mtu ana mke wake?
Sasa mimi nimeshazaa ukuta. Yaani nilijiona kwa tayari nimeshakuwa mama, kuchepuka na mtu ambaye hajaoa. Ni kwanza nilikuwa sitaki tena kuolewa. Maana sasa nikichepuka na yule ambaye hajaoa ataniambia kuoa. Kwa hiyo mimi nilichepuka nikijua mimi nachepuka nazaa mtoto wangu mmoja nafunga hesabu zangu. Kwa hiyo hata pale Baba Kanumba aliposema mimi sijui sitaki nini, nikamwambia well is good. Endelea. Na after all nilikuwa na kazi yangu nzuri, nikalea mimba yangu, nikazaa mtoto wangu, nikamlea mpaka hapo alipofikia. Tukaachana.
You already know. Kumbe haya mambo yanawezekana na watu wanayafanya bwana. Kwa hiyo hii imekuwa kama vile exclusive kabisa kutokea kwa mama yake Kanumba. Tulikuwa tufahamu hii story. By the way, tulikuwa tunafahamu labda tu waliachana wakiwa na mambo yao ya kifamilia, lakini kumbe hiki ndicho kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika mahusiano hayo ya kwao. Na mpaka sasa hivi tunafahamu mama Kanumba anaendelea na maisha yake na baba Kanumba pia anaendelea na maisha yake, ingawa kuwa mtoto wao mpendwa sasa hivi amepumzika katika nyumba yake milele. So hem, dondosha comment yako pia hapo. Unahisi kuna watu bado wanaendelea na hizi mambo kwamba mtu anajua kabisa mtu fulani ana familia yake, lakini wanaendelea kutoka ama kuwa pamoja na wanawake wa namna hii, kumbe bado wapo? Ama mtu anakuwa anatoka na mtu ambaye ana familia yake, ingalia kuwa hafahamu kama anatoka na mwanaume ambaye hana familia. Hebu dondosha comment yako hapo kupitia Bongo Plus TV. Mimi ni Lil CK. Endelea kutufuatilia kupitia peji zetu ili wa kwanza kupata habari na matukio kila unapokuwa tunayadondosha kupitia peji zetu hizi hapa. Instagram tunatumia Bongo Plus TV, hapa tunatumia Bongo Plus TV pia. Ukisubscribe utakometisha kinoma noma. Thank you for your time.